Mheshimiwa, nakushukuru mno.
Ngoja nilipe kabisa hapa.
Asante sana. Oh.
Hii hapa 30,000. Hiki cha mama Janet.
Asante, asante mheshimiwa. Mama Janet, asante.
Mke wako, sio Janet mke wako.
Asante. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Safi kabisa.
Asante sana.
Na risiti hii hapa.
Asante mheshimiwa.
Hii hapa. Haya, asante.
Tunashukuru.
Pia kuna viatu vinavyotumika katika mazoezi, viatu vya michezo, safari boots, viatu vya shule vya watoto.
Ah. Hello. Mbona hapa mambo safi? Hiki namba ngapi?
Namba 8.
Mimi navaa namba 6, namba 7. Havipo sasa.
Saba hii hapa mheshimiwa.
Namba ngapi?
Namba 7.
Hiyo itanifika hiyo. Naruhusiwa kujaribu.
Naruhusiwa mheshimiwa.
Kweli eh? Na mimi nianze na product ya hapa hapa. Safi ya watu. Shilingi ngapi?
45.
45,000. Ni Bachawali, ninunulie kiatu. Na mimi nanunua hii kiatu. Ya shilingi 45. Na mkuu wa mkoa mchange na mimi mninunulie. Lipeni hela.
Mimi nitamnunulia Mama Janet.
Namba yake ni kubwa sana, huwa sijuagi. Ila kama hamna hela mimi nanunua mwenyewe. Wameshalipa eh? Magereza oi!
Oi.
Kilimanjaro oi!
Oi.
Moshi oi!
Oi.
TSS. Je, unavaa namba ngapi hapa? Kama ni namba 7 basi mimi nakupa hiyo. Kwa sababu najua utaenda kuniombea huko. Nakupa baba. Najua utakwenda kuniombea huko. Nakushukuru sana. Asante sana Mungu abariki. Haya baba, asante sana.
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni viatu ambavyo vimetoka katika kiwanda kipya ambacho kimeanza kuzalishwa mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Kwa hiyo hizi ni product mpya kabisa ambazo zinaingia sokoni, viatu vya kina mama.
Tunao viatu bora. Naomba usipani Mbeya.
Asante sana.
Yeah, Mheshimiwa Rais anaendelea kuagana na viongozi mbalimbali. Sasa anakabidhiwa zawadi ya kiatu, buti kabisa, pigeni makofi mengi.
Majeshi oi! Safi sana.
Asante sana Meja Jenerali huyu ameifanya kazi hiyo, na jenerali mzee, safi kabisa.